E bana, Simba la Masimba Dangote kwa mara ya kwanza pia ameonekana pia amepata wasiwasi mkubwa kabisa baada ya kuvuliwa kofia yake na mashabiki pale Dodoma alipokuwa ameshuka kwa ajili ya kwenda kuwasalimia mashabiki pale Dodoma. Sasa wakati anapenya penya baada ya kuwapa gwara, ni baada ya kuwasalimia pia kuna shabiki mmoja akawa amemvua kofia. Sasa kilichotokea ni Simba baada ya kuingia ndani ya gari akuruhusu gari kuondoka na akamtaka bodyguard wake pia amfuatilie aende na mshikaji ambaye alikuwa pale pembeni, akasema anamfahamu yule aliyechukua ile kofia, amfuatilie moja kwa moja pia mpaka aende kuifata ile kofia na waipate ile kofia. Lakini maelekezo yake yeye Diamond Platnumz ilikuwa ni kwamba ile kofia ilikuwa pia na mavazi mengi sana ambayo anayavaa, yani ilikuwa inaingia kwenye yale mavazi mengi sana ambayo alikuwa ameandaa kwa ajili ya performance kwenye stage anapoenda kuperform kwenye Wasafi Festival. Sasa baada ya yule shabiki kwenda kumvua ile kofia na kumvua Diamond ile kofia, Diamond akaonekana kabisa amepagawa, amepata moto, yani kichwa kikawa kimepata moto, na akamtaka mpaka bodyguard wake afuatane pia na yule jamaa ambaye alisema anamfahamu ili aende pia kuifuata ile kofia. Na kofia ilipatikana of course. Baada ya kupatikana Simba alifurahi, na mwisho wa siku pia Simba baada ya kufurahi kuonekana pia amefurahi, akataka akapiga picha na yule mshikaji ambaye pia alikuwa ameenda kuifuata naye ile pale kofia. Lakini utakumbuka pia hii imekuja kuwashangaza watu kutokana pia na kitu ambacho Diamond amekifanya. Watu wanajiuliza maswali kwamba Diamond amemixiwa hivyo kupoteza kofia kwa maana gani? Yaani kwamba hana kofia nyingine, ama pia kofia labda ni ya gharama, ama kofia itakuwa ni kitu gani? Hivyo watu wakawa wanauliza hayo maswali. Maana utakumbuka pia hata pale Mtwara pale alivuliwa cheni, akaipoteza cheni na hakuleta doubt yoyote wala kuonesha kama amepata moto. Umeona? Hakuonesha kama amepata moto kivyovyote vile Simba la Masimba. Mwisho wa siku pia akawa amechukulia tu kawaida, akawa amerelax kawaida kabisa. Sasa hii kofia imekuwaje mpaka imefikia hatua ame mind kihivyo Diamond Platnumz, na mpaka ikamfanya akamwambia hadi bodyguard wake ahakikishe pia anafuatilia. Yeye kwa mujibu wake anasema kwamba ni kofia ambayo mavazi aliyoyaandaa ni mavazi ambayo yanaendana na hiyo kofia mara nyingi sana. Lakini pia kwa mujibu wa soko la hilo kofia, mujibu wa soko la hizo kofia, hizo kofia pia ni kofia ambazo kimsingi kabisa ni za gharama of course, na huenda pia ndio sababu ambayo imemfanya mpaka Simba yeye mwenyewe aweze kupata moto kutokana pia na uchache wake sokoni na gharama zake sokoni. Unaona zile huenda inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ambayo pia imepelekea mpaka Simba na yeye akawa amepata moto kiasi hiyo na kiasi hicho hapo pia mpaka kwenda kumtaka bodyguard wake aende kuifuata ile pale kofia. Na unaambiwa hizi hapa ni kofia, ni kofia ya timu ya kikapu ambayo inaitwa Celtics ambayo inashiriki ligi kuu ya NBA Marekani pale. Na kofia hizi pia zipo aina tofauti tofauti na unazipata kwenye maduka ya NBA Store pekee kuanzia, na zinauzwa kwa kuanzia dola 35 mpaka dola 74 ndio gharama yake. Zinaitwa Boston Celtics. Umeona? Sasa hizi kofia bana, kwa fedha za Marekani nimekwambieni pia ni dola 35 mpaka 74, lakini pia ukizireta kwenye fedha zetu za Bongo ni shilingi 79,000, zaidi ya shilingi 79,000 hadi zaidi ya shilingi 166,000. Umeona? So huenda hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilipelekea mpaka Diamond Platnumz akawa amepata moto sana pia kwenda kuipoteza hiyo hapo kofia, kwa maana kwamba unaipata kwenye maduka ya NBA tu na maduka ya NBA yapo pale nchini Marekani. So huenda akawa anawaza kwamba itafanyaje, itakuwaje, yani mpaka aje afike kule Marekani aende tena ama iagize mpaka Marekani, itakuwa vipi? Hiyo hapo ni moja kati ya sababu, maana ukiangalia kwa gharama ambayo inauzwa si kitu kwa Diamond Platnumz. 166,000 ni kitu gani? Ama 76,000 ni kitu gani kwake Diamond Platnumz? Lakini huenda pia aliwaza vingi sana, kama ambavyo yeye ametoa sababu yake kwamba kama ambavyo yeye ametoa sababu yake kwamba ni kofia ambayo siku hiyo ameandaa gharama zake nyingi sana. Umeona, ameandaa gharama zake za kutosha, lakini pia ni kofia ambayo yani not gharama zake, ameandaa mavazi ya kutosha ambayo yana match na hiyo hapo kofia, na ndio maana imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kimemfanya Simba la Masimba aweze pia kuidai hiyo kofia. Wananzengo pia wameongea vya kwao. Kwa mfano kama Riziwani Ramsoy amesema kanunue bwana, we si una hela, acha kujidhalilisha Simba.
Kofia usipoikuta kama hiyo, piga shopping nyingine mpya juu mpaka chini, au agiza nguo kutoka Dar es Salaam zitumwe na ndege. We tajiri bana, unalipa machawa shingapi? Ulalamikia kofia ambayo watu wamechukua kwa mapenzi yao. Umeona hivyo. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa ameandika sio kila kofia ni kofia, zingine za mazombi, we zombi we. Amecheka. Lakini pia kuna huyu hapa anaitwa Meja Sign ameandika hata ingekuwa wewe mdada umeporwa wigi lako unadhani ungefanyaje? Akacheka. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu hapa anaitwa I am Ramj ameandika wenye macho ya kawaida wanaweza jua ni kofia ya kawaida tu, afu akalia. Alafu pia nimeona official 20 yeye ameandika Diamond bilioni 4 kakausha, lakini kofia mpaka ipatikane. Amecheka. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Kosda yao amecheka afu akaandika dogo alijua Diamond ana hela ataacha kofia sababu bei ndogo, huyo hata socks achukui. Umeona eh? Anasema hata socks kwake uchukui hivyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Snura Official ameandika hiyo kofia ina jambo gani Bigi? Acha kuzuga, ina nguo nyingi, afu akacheka pia. Lakini pia kuna huyu anaitwa Bakita Joseph ameandika sio kila kofia sio kila kofta ni kofia, hiyo ni kofia ya wezombi we. Umeona eh? Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini kuna huyu mwingine pia ameandika maskini kofia yake kanunua pesa nyingi hivyo. Lakini kuna mwingine anasema Bigi kofia ungepiga simu moja tu ukaletewa hivyo. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Miso Misondo ameandika da sema tutoe lile goma kabla pia ya hivyo hivyo. Ameenda kuongea kitu cha tofauti kabisa. Bana, ukitaka kuangalia hapa comment za watu wengi sana wamehusisha hiyo kofia ya Diamond Platnumz na imani za kishirikina, yani kwamba hiyo kofia sio bure bure, ni kofia ambayo pia lazima ina kitu, na ndio maana pia ameamua kuweza kuing'ang'ania kwa kiasi kikubwa na kumtaka mpaka bodyguard wake aende akaifuate. Maana ukitaka kuangalia kwa maana moja ama nyingine, Diamond Platnumz pia ni moja kati ya mtu ambaye ana pesa mingi sana, so hizo pesa zake mingi ambazo anazo zisingeweza kufanya yeye mpaka aing'ang'ania sana kofia ambayo pia imechukuliwa na huyo shabiki. Kitendo ambacho pia kimewafanya watu wameweza kuibuka. Kwa mfano kama hapo umeona comments za watu wengi sana wanazungumzia kwamba hiyo kofia sio bure bure, hiyo kofia lazima ina mambo fulani pia ya kishirikina hivyo, yani umeona bana eh. So kwa maana kwamba Diamond kama aliweza kupoteza labda bilioni ngapi zile, bilioni 4, alafu akakaa kimya, amekuja kuzungumza juzi kati hapa, ni kwa nini kwenye swala zima la kofia ndo ameweza kukazia na kwa nini amechanganyikiwa hivyo. Lakini pale kama nilivyokukumbusheni, Mtwara alipoteza cheni ambayo ni cheni ya gharama tu, lakini pia hakula wenge lolote lile pale, licha ya shabiki kwenda kuichukua ile cheni, hakula wenge lolote na akapotezea tu, maisha mengine akaendelea. Mwisho wa siku sasa Diamond Platnumz kupoteza kofia na alivyoidai na kuitaka kwa bashasha kubwa, watu wamehusisha pia na imani za kishirikina kwamba hiyo kofia bana huenda ina kitu na sio bure bure. Mimi naitwa Mshamari na hii hapa ni